Hujambo, karibu katika somo letu la leo. Mada yetu kuu ni irabu. Irabu ni sauti za Kiswahili ambazo zinatamkwa kwa ulaini. Zipo irabu tano za Kiswahili ambazo ni a, e, i, o na u. Irabu hutamkiwa katika ala mbili kuu za sauti. Ya kwanza ni ulimi na pili ni mdomo. Jinsi ya kuainisha irabu katika somo la Kiswahili, vipo vigezo vitatu ambazo tunaangazia tunapoainisha irabu. Nambari ya kwanza ni sehemu ya ulimi. Kigezo cha pili ni mwinuko wa ulimi, na kigezo cha tatu ni mkao wa mdomo. Vipo vigezo vitatu vinavyotumika katika uainishaji wa irabu. Ya kwanza ni sehemu ya ulimi, pili mwinuko wa ulimi, na tatu mkao wa mdomo.